Je, hatua hii ina manufaa gani kwa Tanzania kuweka miadi swala hili? Naungana naye Daktari Nicodemus Minde ili atujuze swala hili, ambaye ni mchambuzi wa masuala ya kidiplomasia na mahusiano. Na Minde, karibu katika Mitikasi Leo. Labda hii hatua hii ina maana gani kwa taifa la Tanzania?
Nashukuru. Ukitazama kwamba licha ya uteuzi huu kuwa na gumzo hasa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na kwa nini amechaguliwa yeye, lakini nadhani hili jambo linasaidia sana katika kuleta kubadilisha mtazamo na taswira nzima ya Tanzania kwenye masuala ya kimataifa, na nadhani hili jambo pia tunaona kwamba kuna mabadiliko mazima katika sera nzima ya kimataifa ya Tanzania baada ya kifo cha marehemu Magufuli, na sasa tunaona hatua mpya katika kuleta taswira mpya katika kimataifa kwa nchi ya Tanzania.
Na Minde, ukiangalia kikubwa, taasisi hii inatazamiwa kupiga kurunzi jinsi hali ya maambukizi ilivyo Tanzania. Ukiangazia msimamo wa hapo awali wa Tanzania ulikuwa mkali wakati rais aliyekuwa Magufuli walipochukua. Unaona kutakuwa na mabadiliko na italeta imani katika mataifa ya kimataifa, nchi za kimataifa, haswa wakati Tony Blair atapokuwa akishughulikia jukumu hili?
Ndiyo, ukizingatia kwamba kwa sasa tumeona Tanzania kwa kweli imeanza kubadilika kwenye anga nzima za kimataifa na diplomasia, na hii imetokana na kwamba Tanzania imeondokana na sera ile ya kujitenga na sasa imeanza kufunguka zaidi katika anga nzima ya kimataifa, na nadhani ujio wa taasisi hii na kutaka kushauri Tanzania kwenye masuala kadhaa ikiwemo COVID-19, uviko 19, nadhani itaondoa ile taswira kwamba Tanzania imekuwa kikwazo katika kukubali na kutazamia kwa ujumla swala zima la uviko 19. Tunaona kwamba sera ya Mama Samia Suluhu Hassan hasa baada ya kuingia madarakani mwezi wa 4, tumeona kwamba Tanzania imeanza kufunguka kimataifa, imeanza kukubali chanjo, imeingia katika mpango wa COVAX na pia imeanza kupokea chanjo na kuweza kuanza kuwapatia wananchi wake chanjo. Kwa hiyo nadhani mtazamo mzima na taswira nzima ya Tanzania kwenye masuala ya uviko 19 kimataifa sio tu kwamba imeanza kubadilika, lakini naona inaendelea kubadilika, na ujio wa taasisi hii kuishauri Tanzania nadhani pia itaongeza huu mwamko mzima wa kuangazia swala zima la uviko 19.
Minde, kwa kifupi zaidi, unaona ni sehemu gani, sekta zipi, nyanja zipi ambazo taasisi hii inaweza kumulika ili Tanzania ipate kupata huo uwekezaji ambaye inanuia kuvutia, sio?
Ndiyo, ukiangalia tunatoa tu mifano ya mataifa mengine ambayo tumekuwa tukiyazungumzia hapo awali. Nadhani sekta ambazo zimeangaziwa sana ni sekta zima ya teknolojia, ni TEHAMA, sekta ya nishati na pia sekta ya usafirishaji na mambo mengine ikiwemo pia kilimo. Nadhani hizo ndo sekta ambazo taasisi hii kwa ushirikiano na serikali ya Tanzania imeangazia sana kupanua huo wigo wa kutaka kuwekeza na kupanua kabisa uwekezaji katika hizo sekta ambazo nimezitaja hapo awali.
Shukran sana Minde.